Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Hii ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa tunaangazia katika kombe la CAF Confederation Cup ambao ni kombe la vilabu wa Afrika ambao ni kombe la shirikisho hili, ambapo kutakuwa na michezo kadha wa kadha leo, lakini mchezo ambao tutakwenda kutizama ni mchezo kati ya timu ya kutoka hapa Tanzania. Hii si nyingine ni timu ya Biashara United, ambao Biashara nao wanatupa karata yao leo ya pili baada ya mchezo raundi ya kwanza kuweza kuibuka na au kuweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea katika kombe hilo, lakini sasa wanakwenda kucheza tena mechi ya leo ambayo mchezo muda si mrefu utaanza mchezo huu, ambapo Biashara watakwenda kucheza na timu ya Al Ahly Tripoli ya nchini Libya. Kwa hivyo Biashara wao wamejiandaa vyema na nafikiri wapinzani wao pia wamejiandaa vyema, lakini mchezo huu utachezwa leo. Ni swala la kusubiria kuona nini kitatokea, lakini ni kwamba Biashara mwanzoni katika raundi ya kwanza aliweza kushinda yeye pamoja na mwenzake Azam, ambapo Azam pia atacheza na mchezo wake wa kesho dhidi ya Pyramid kutoka pale nchini Misri. Kwa hivyo Biashara atacheza mchezo huu raundi hii, kwa anatakiwa ashinde hii raundi, na maana akishinda basi moja kwa moja ataenda kwenye makundi katika CAF Confederation Cup ambapo atapangiwa na timu zingine, lakini leo anakwenda kucheza. Mabadiliko ya kikosi sio mkubwa sana kwa maana kwamba sio mabadiliko makubwa sana, lakini ni kwamba mechi zilizopita walicheza timu dhidi ya Dikhil kutoka nchini Djibouti, ambapo mechi ya kwanza Biashara ilishinda goli 2-0. Mechi ya mwisho ugenini Biashara ilishinda goli 1-0, ambapo sasa goli la kwanza lilifungwa na Chombo Lidondo, na Chombo Lidondo aliweza kufunga goli 2 katika mechi hiyo ambayo aliweza kucheza na Djibouti 0. Kwa hivyo mchezo wa pili walicheza kule ugenini ambapo Biashara United waliweza kuibuka washindi wa goli 1-0, ambapo goli hilo lilifungwa na Nkane D katika dakika ya 55. Kwa hiyo katika dakika 55, kwa hiyo manake tayari Biashara aliweza kushinda mchezo wao huo, na baadaye sasa kuweza kurudi nchini Tanzania, na sasa wanakwenda tena uwanjani na kucheza mchezo huo tena. Kwa hivyo ni kikosi kizuri cha Biashara kwa sababu aliweza kufunga Djibouti. Kama unavyojua Biashara ni mara yake ya kwanza kushiriki michezo hiyo, kwa hiyo hana uzoefu wa kutosha kuweza kushiriki katika michezo hiyo. Kwa hiyo pamoja na hayo lakini sasa Biashara anakwenda kucheza tena mchezo huu wa CAF Confederation Cup Qualification Stage na kukutana na hawa Al Ahly kutoka pale nchini Tripoli ama nchini Libya, katika jiji la Tripoli, pale Misri, pale Libya unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo Biashara sasa ni kusubiria kuona mchezo huu utakuwa mchezo wa namna gani, lakini mchezo wenye uzito mkubwa kwa Biashara na pia kwa Tanzania, kwa sababu kama Biashara itamfunga Tripoli, itamfunga Al Ahly Tripoli, manake itajitengenezea nafasi nzuri sasa ya kuweza kusonga mbele katika kombe hili la CAF Confederation Cup Qualification Stage, kwa sababu hii hatua ni hatua ya qualify ili kuweza kufikia katika makundi, na ukifika katika makundi manake tayari kuna pesa kadhaa ambazo zinatoka kwa sasa. Biashara inajitahidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza mchezo huo na wakiwa makini kabisa na kuweza kushinda mchezo huo. Katika ligi Biashara yeye anashika nafasi ya 14 ambapo nafasi ya 14 ambapo nyuma tu ya vilabu viwili kati ya KMC pamoja na Geita Gold, ambapo michezo miwili imechezwa. Biashara amefungwa mchezo mmoja, ametoa draw mchezo mmoja, huku Geita Gold Mine yeye akipoteza michezo yote miwili na KMC yeye akipoteza mchezo mmoja akitoa draw mchezo mmoja. Kwa hiyo naona kwamba katika ligi Biashara iko nafasi mbaya, lakini si mechi nyingi ambazo zimeshachezwa, mechi mbili tu, kwa hiyo bado huwezi kusema kwamba ni timu ambayo iko katika danger zone, lakini mpaka sasa bado iko tu vizuri. Sasa tunasubiria kuona Biashara inaweza kufanya nini, kwa sababu leo inakwenda kucheza mchezo wake huo, inakwenda kucheza mchezo wake huo leo na kusubiri tu kwamba nini kitajiri, lakini Watanzania wote macho yote wako kwa Biashara kuhakikisha kwamba Biashara inakwenda kushinda mchezo wake huo leo dhidi ya Al Hilal Tripoli ya nchini pale Libya, kwa nchini Libya. Kwa sasa mchezo huo muda si mrefu utachezwa. Mchezo huu muda si mrefu utachezwa, kwa hiyo ni kusubiri, utachezwa majira ya saa 9 alasiri. Ni kusubiria tu kuona namna gani mchezo huo utakwenda, lakini kila kitu kimepangwa kiko sawa kabisa, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 9 alasiri. Al Ahly Tripoli wanacheza dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo ni kusubiri kuona sasa kama Biashara itaweza kushinda mchezo huo wa leo. Pamoja na hayo, kuna taarifa nyingine ambayo ilitoka katika shirikisho la mpira Tanzania, Tanzania Football Federation. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeruhusu mashabiki kwenye michezo ya kombe la shirikisho Afrika la ligi ya mabingwa Afrika kwa timu za Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya CAF iliyotumwa Oktoba 14, 2021, mchezo wa kombe la shirikisho Biashara United vs Al Ahly Tripoli ya nchini Libya imeruhusiwa mashabiki 5,000. Wakati ule wa Jumamosi Azam FC dhidi ya FC Pyramid Misri imeruhusiwa mashabiki 2,000. Mchezo wa ligi ya mabingwa Simba Sport Club na jwaneng Galaxy ya kutoka nchini Botswana, CAF imeruhusu mashabiki 15,000. CAF inasisitiza kuwa kwa mujibu wa utaratibu wa mechi zote za CAF na FIFA zinatakiwa kuchezwa bila mashabiki kutokana na sababu ya uviko 19. Uviko 19 ama COVID-19, lakini tathmini walioifanya baada ya kupata maombi wameruhusu idadi hiyo ya mashabiki na kuzitakia klabu kufuata utaratibu. Endapo zitakiuka zitachukuliwa hatua kali za kinidhamu. Na kulingana na hiyo mambo ambayo yatokea. Hii tu ni mwendelezo wa taarifa ambazo zinazohusu kombe hili la shirikisho na kombe la klabu bingwa Afrika, ambapo sasa Biashara wao wameruhusiwa mashabiki 5,000 na Azam FC wameruhusiwa mashabiki 2,000. Na uwanja utakaotumika mechi ya Azam watacheza katika kombe hili la shirikisho watacheza uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, ambapo watacheza sasa pale, ameruhusiwa mashabiki 2,000 na Biashara United wao wameruhusiwa mashabiki 5,000. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Biashara imeruhusiwa mashabiki wengi na Azam FC wameruhusiwa mashabiki ambao ni wachache zaidi, kwa sababu kwamba uwanja wa Azam ambao unachezea ni uwanja mdogo ukilinganisha na uwanja ambao watachezea Biashara ambao ni uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa wanapokea watu ukikadiria ni kwamba wanapokea mashabiki karibu 60,000 huko. Kwa hiyo sasa ukiweka watu 5,000 ni ndogo sana. Azam wao uwanja wao unaingia watu 10,000 kama sijakosea. Sasa ukiweka watu 5,000 nafikiri inakuwa ni nusu ya uwanja, kwa hiyo watu watabanana. Lakini ukiweka watu 2,000 nafikiri itakuwa ni sahihi kwa kutokana na protocol za Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa sasa tusubiri michezo huu ambao unakaribia kuanza kati ya Biashara United na Al Ahly Tripoli ya nchini Libya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Na nikukumbushe kwamba sisi tutakuwa tunakuletea tu matukio, kama kuna goli linapatikana tutakuletea, lakini hatutaonyesha mchezo huo live. Kwa sasa bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Asanteni sana.